Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo usiku huu. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresho Uwiti. Mgogoro wa huduma za afya unazidi kuibuka kimya kimya katika hospitali binafsi humu nchini, siku moja tu baada ya chama cha hospitali binafsi za vijijini na mijini maarufu RUPHA kusitisha huduma kwa wanaotegemea bima ya SHA kutokana na deni la jumla ya shilingi bilioni 76. KTN imebaini kwamba hospitali hizo zinakabiliwa na vitisho kutoka kwa mamlaka ya SHA, na anavyoarifu mwanahabari wetu Vera Moraa, bima ya SHA inadaiwa kuagiza maafisa wake katika kaunti tofauti kutumia njia zozote kubaini iwapo hospitali zilizo chini ya muungano wa RUPHA hazitoi huduma kwa wagonjwa wanaotumia bima ya SHA.
We know it is all about trying to justify the fact that you don't know what you are up to.
Saa 24 baada ya hospitali binafsi na za kidini kote nchini chini ya muungano wa RUPHA kusitisha huduma kwa wagonjwa wanaotegemea bima ya SHA hadi deni la shilingi bilioni 76 litakapolipwa na mamlaka ya SHA, KTN imezuru hospitali kadhaa na kubaini kuwa hospitali hizo zinakabiliwa na vitisho kutoka kwa maafisa wa SHA. Barua inayodaiwa kuandikwa na mamlaka ya SHA kwa maafisa wakuu ambayo sasa iko mikononi mwa KTN inaonyesha ujumbe wa vitisho kutoka kwa mamlaka hiyo iliyotumwa mnamo Jumatatu tarehe 22 mwezi Septemba saa 8:30 alasiri kwa meneja wa kaunti chini ya SHA na kunakiliwa kwa Florence Chepngetich, afisa wa mawasiliano. Afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya SHA Daktari Mercy Mwangangi na Ruben Mutwiri, mratibu wa kaunti. Kwenye barua hiyo, mamlaka ya SHA imewataka mameneja wa kaunti kukagua kwa haraka ripoti kutoka kwa RUPHA kuhusu kusitishwa kwa huduma katika hospitali hizo kwa wanachama wao. Usimamizi pia unataka msaada wa kutambua hospitali zinazowanyima huduma wagonjwa wanaotumia SHA, huku mameneja wa kaunti wakitakiwa kuandika kwenye fomu ndio au hapana dhidi ya kila hospitali ya RUPHA ambayo imesitisha huduma za matibabu. Vyanzo vyetu vinathibitisha kuwa maafisa wa SHA wanaripotiwa kufanya ziara za siri wakijifanya wagonjwa ili kutambua hospitali zinazokataa kutoa huduma za SHA. Hospitali zinazopatikana kutofuata masharti zinakabiliwa na hatari ya kusimamishiwa mikataba yao, hali inayosababisha hofu na sintofahamu miongoni mwa watoa huduma wa afya. Wakati wa ziara zetu katika hospitali binafsi, tulipata barua ya chama cha RUPHA ya tarehe 22 mwezi Septemba ikitangaza kuwa huduma zote za afya kwa wateja wa SHA zitaondolewa kwa misingi ya malipo ya pesa taslim. Agizo hilo linaloathiri hospitali binafsi kote nchini linatokana na kutolipwa kwa deni la SHA, hali inayofanya hospitali kushindwa kuendelea kutoa huduma kwa mkopo.
The threats are notwithstanding. Hata kama zitakuja, threats come with based on certain, but unajua, what do we have to lose now? Already we have lost quite a bit. It's not very easy down here because already we were in debts by the time SHA was walking in. The debts have continued to pile over. Now we have uncertainties in terms of when are they going to pay? How much are they going to pay?
Ingawa RUPHA imeeleza masikitiko kwa kuchukua hatua hii, imeeleza kuwa hatua hiyo ni muhimu ili kujenga huduma za afya nchini. Vera Moraa, KTN.
Tume ya kutetea haki za binadamu nchini